Nashukuru kwa kunishirikisha. Ni kwamba mimi na mzee Mkapa sasa marehemu tumefanya kazi, tumekuwa na mahusiano ya karibu sana ya kikazi kwa kipindi cha miaka 10 kuanzia mwaka 95 mpaka 2005, yeye akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi nikiwa spika wa Bunge. Kwa maneno mengine, yeye akiwa kiongozi wa mhimili wa dola ya serikali, mimi nikiwa kiongozi wa mhimili wa dola ya bunge, katika mihimili mitatu ya dola. Katika upande huo tulikuwa na mashirikiano, mahusiano na mawasiliano ya karibu sana na mzee marehemu Mkapa, kwa sababu yeye ni rais aliyeheshimu sana mhimili wa bunge. Aliona kwamba mhimili wa bunge una nafasi ya mhimili wa bunge katika shughuli za nchi ni mkubwa sana, na kwa hiyo akaamua kuwa karibu na kiongozi wa mhimili wa bunge, yaani mimi spika, na aliamini kwamba kama hakuna mahusiano mazuri baina ya spika na serikali, mambo ya shughuli za serikali bungeni zinaweza zikakwama. Kwa hiyo tu, kwa sababu hiyo, kwa imani yake hiyo, tukawa na mashirikiano ya karibu sana, mashauriano ya mara kwa mara, na kweli shughuli za serikali bungeni zikawa zinakwenda vizuri sana kutokana na mahusiano hayo ya karibu. Kwa sababu hiyo nimesikitishwa sana na taarifa za kifo chake. Lakini si hilo tu, hivi karibuni, wiki moja tu na nusu iliyopita, tulikuwa wote, yeye na mimi, tulikuwa Dodoma katika mkutano mkuu wa CCM wa kumpitisha yeye agombee tena, kumpitisha Rais Magufuli agombee tena kwa kipindi chake cha pili cha urais. Sasa tukachukua, akaniomba mwenyewe akasema, bwana, hatujakutana siku nyingi, hebu tukae tutafakari mambo ya. Kwa hiyo tukakutana, ilikuwa Jumapili ya wiki iliyopita tu, tarehe 12, tukakaa pale alipokuwa amefikia Dodoma, tukatafakari, tukazungumza, tukatafakari mambo ya tukakumbushana ya wakati wetu, tukalinganisha na mambo yanavyokwenda hivi sasa, tukaridhika kwamba nchi iko katika mikono ya usalama chini ya uongozi wa Rais Magufuli. Unajua, jambo lingine tulilokumbushana ni kwamba kuna jopo, kuna kamati au tuliite jopo la viongozi wastaafu wa CCM, viongozi wakuu wastaafu, yaani marais wastaafu ambao walikuwa ni wenyeviti wa Chama cha Mapinduzi na waliokuwa makamu wenyeviti wa chama hiki. Kwa hiyo kuna jopo hilo ambalo limeundwa kikatiba kwa mujibu wa katiba ya CCM. Huwa tuna ni jopo la ushauri. Lengo kubwa ni kuwashauri wale walioko madarakani, kumshauri mwenyekiti wa CCM aliyoko madarakani kama kuna haja ya jambo anahitaji, tunaona linahitaji ushauri wa wazee. Sasa tukaona kwamba katika tafakari yetu tukaona kwamba katika miaka 5 iliyopita ya urais wa mzee Magufuli hatujapata jambo la linalohitaji twende kumshauri. Kwa hiyo hatujakutana na tukaona kwamba jinsi mambo yanavyokwenda na mipango yake na utekelezaji wake wa ilani ya CCM, tukaona kwamba hata taifa letu litakuwa katika mikono ya usalama kwa kipindi cha miaka 5 ijayo, katika awamu yake ya pili ya Rais Magufuli. Basi tumeyazungumza mambo ya aina hiyo na mengine ambayo siwezi kuyaunganisha na kifo chake kwa sasa hivi. Lakini ni huzuni kubwa kwangu kwa sababu hiyo ya mahusiano hayo yalivyokuwa. Ni huzuni kwa taifa, lakini kwangu zaidi imekuwa ni mshtuko mkubwa sana kutokana na kwamba ni juzi juzi tu tulikuwa pamoja. Kwa kweli ni mengi, hasa wakati ule wa kipindi cha miaka 10 ya bunge. Ni mengi tu tulikuwa tunashauriana, na siwezi Kuwa mojawapo nikasema hili ndio kubwa zaidi, kwa sababu yote yanalingana kwa uzito wake. Ni mambo mengi na tumepoteza kiongozi mahiri. Mwenyezi Mungu aweke roho yake mahali pema peponi.
Wetu wa vyama vingi, na pia ameleta mageuzi makubwa katika uchumi wetu, lakini pia alikuwa ni mtu ambaye anaamini sana katika utaifa wa Tanzania na umoja wa Tanzania na amani katika nchi yetu na amani katika nchi ambazo zinazozunguka. Kwa hiyo tumepoteza pengo kubwa, lakini kama inavyojulikana maisha haya ni ya Mwenyezi Mungu na yeye anatuzawadia. Kwa tunamwomba tu Mwenyezi Mungu amzawadie mzee wetu mapumziko mema peponi.
Mzee Cheyo, tutakumbuka kwamba Mheshimiwa Benjamin William Mkapa yeye ndiye alikuwa rais wa kwanza wakati mfumo wa vyama vingi unaanzishwa ambako kuja kurasimishwa mwaka 94 pale mwaka 95 ndio tunaona ile vyama vingi, uchaguzi wa vyama vingi kweli kweli ulifanyika. Katika awamu yake ya miaka 10 ambayo amekaa madarakani, mchango wake kwa vyama vingi vya siasa ulikuwa wa namna gani?
Kwanza tulikuwa hatujawa na mfumo wa vyama vingi katika nchi. Kwa hiyo kuweza kutawala mfumo wa namna hiyo ilikuwa ni kazi ngumu sana, na wote tulikuwa tunajifunza, tulikuwa tujui tutaendesha siasa namna gani. Itakuwa ni siasa za kutukanana tu au itakuwa ni siasa za kuweza kuuza sera zetu kama baadhi yetu nauza sera ya mapesa ya vibao na mambo kama hayo. Na kwa hiyo kuendesha mfumo huo kwa mara ya kwanza ilikuwa ni changamoto kubwa, na nchi ibakie katika hali ya amani, kwa sababu kama unavyofahamu nchi nyingi zinazozunguka kitu ambacho kimeleta tafuruku ndani ya nchi ni mfumo wa vyama vingi. Watu wanagombania madaraka, watu wanafungwa, watu wana mambo mengi. Kwa hiyo kusema kweli, kuweka msingi wa kuweza kuishi nchi ikaendelea kuwa katika amani na ikaendelea kuwa na uchumi katika mfumo wa vyama vingi, kusema kweli ni challenge kubwa sana, na mzee wetu huyu alitumia busara kuimanage na tuiendelea vizuri.
Wewe kwako Benjamin William Mkapa alikuwa kiongozi wa namna gani?
Kwangu ni kiongozi aliyekuwa na busara, na hiyo inadhihirishwa kama kuna mtu ambaye alikuwa anatoa hotuba mpaka zinakusisimua, na kama kuna kiongozi aliyetumia lugha ya Kiingereza vizuri alikuwa Benjamin Mkapa, na uwezo ukamuondoa kwa hilo. Alikuwa anaonekana ni mkali, lakini kumbe ndani yake alikuwa na sehemu ya utu. Nakumbuka siku moja tuko katika kampeni 2000, mfumo wa vyama vingi, gari lake liligonga watu pale Mwanza kwa bahati mbaya, na kulikuwa na accident na watu wengi tu walifariki. Nilienda kumfariji nikamkuta anatoa machozi kwa kulilia wale watu. Kwa hiyo anaweza kuonyesha kwamba ni mkali, lakini alikuwa na moyo ambayo sema kweli anahurumia sana watu. Na ndio maana ya kuwa kiongozi, uwe onyeshe kama wewe ni kiongozi, ni baba ambaye unaonyesha mstari. Na sera yake ya uwazi na ukweli, naona ni kitu ambacho kimetujenga Watanzania wengi.
Mzee Mkapa ameondoka wakati ambao Chama cha Mapinduzi CCM kinamhitaji kwa kiwango kikubwa. Tunakumbuka mchango wake katika uchaguzi wa mwaka 2015 alivyosimama Jangwani na kuanza kumnadi Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ambaye ndio rais wa Jamhuri ya Muungano kwa sasa hivi. Unakumbuka mpaka leo namna alivyokuwa akimnadi, anakumbukwa na vijana wengi, anakumbukwa na wanachama wengi. Unadhani CCM kwa sasa hivi wamepata pengo kwa kiasi gani katika msimu huu wa kuelekea uchaguzi?
Mimi nafikiri kilikuwa Rais Mkapa alitumia ualimu wake na uongozi wake hata kwa kiongozi aliyopo kwa hivi sasa Ndio yeye wa kwanza kumpa nafasi katika serikali, na yeye labda atasema bila kutuonyesha kwamba ni darasa, lakini ameacha mtu aliye shupavu, ameacha mtu ambaye ameonyesha uwezo wake wa kupenda nchi yake na kuijenga nchi yake. Anaacha Tanzania inayong'ara, ameacha Tanzania ambayo imetambuliwa na Benki ya Dunia kwamba sasa Tanzania inapaa katika uchumi wa kati. Mimi nafikiri kokote kule aliko anaona ni kwa kwamba aliweka msingi mzuri sana wa vyama vya mfumo wa vyama vingi, na CCM ameiacha ambapo ina nguvu zaidi kuliko wakati wowote, na ndiyo hali halisi ambayo inaonyesha kwa hivi sasa.